Na tukiachana na hayo mtazamaji, wahalifu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wameripotiwa kuharibu vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa mradi wa LAPSSET katika kaunti ya Lamu. Inasemekana kwamba tukio hilo lilifanyika katika eneo la Bodhei, eneo ambalo liko chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi. Hakuna yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Na mshirikishi wa Pwani John Elungata anaungana nasi kwa simu moja kwa moja kutoka Mombasa. Naam, Elungata, tueleze tu labda tudhibitishie uharibifu huo ulitekelezwa labda wakati gani na hadi sasa nini imetekelezwa?
Asubuhi kwamba kulikuwa kuna tukio la moto katika kambi ya mwanakandarasi anayetujengea barabara kutoka Lamu kwenda Garissa, na tulipofika katika eneo hilo tulikuta kwamba magari kadhaa yalikuwa yamechomeka pamoja na greda moja.
Na kufikia sasa labda mmechukua hatua zipi? Labda mmepata waliohusika?
Uchunguzi unafanywa, tumeweza hata kuwauliza, kuwatafuta wale experts wa moto waweze kutueleza ni ilichomwa kwa njia gani, ilichomwa na kitu gani. Watu wanasema kwamba walikuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, lakini najua kwa mambo ya moto huwezi kusema kwamba ni fulani alifanya ama fulani alifanya. Tunataka uchunguzi ufanywe ndio tuweze kuhakikisha kwamba kweli ilikuwa ni mtu mhalifu yupi aliyetenda kitendo hiki. Kwa sasa tunatazama eneo la tukio tuone kama tunaweza kupata nyayo za wale ambao walihusika pale ama wale ambao walikuja hapo wakati wa usiku ama wakati wa asubuhi, ndio tuweze kujua kwa hakika kwamba ni watu fulani walitenda hiki kitendo ama sio.
Naam.
Lakini kwa sasa hali ni shwari kule Baragoni na Omolo Bridge, na hatuoni wasiwasi wowote ambao unaendelea, kwa sababu kama unavyojua tuna curfew ya sasa ambayo inazuia watu kutembea usiku, na pia kuna doria inayopigwa na wanajeshi pamoja na polisi.
Naam, shukran sana mshirikishi.